Sit down. I thank God for that powerful prayer. It has really touched me. It's reminding me in the book of 2 Timothy chapter 3 verse 16. The Bible says, every scripture is inspired by God to correct us, to rebuke us, so that it can make us be complete in the service of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni adhuhuri nzuri Mungu ametengeneza kwa ajili ya wenye anapenda ili wasikie hii neno. I'll be just here for 40 minutes, so I'm requesting you to be attentive to the word of God. My topic today is about how to recover it all. How to recover it all. Jinsi ya kurejesha yote. Kwa hivyo hii natoa katika kitabu cha Mungu mwenyewe na ni hadithi katika maisha ya mfalme mmoja. Mungu anasema roho yake ni kama roho yake, roho zao zinafanana. Na huyo mfalme anaitwa Daudi. Kuna siku alipitia maisha magumu, na siku ilikuwa mbaya kwake, hajawahi sahau. Vitu zingine kawaida ya binadamu, tukitendewa mema tunashukuru na tunayasahau. Zingine zikitendeka mzuri zaidi ya ile ya jana, tunasahau ya jana, tunakumbuka tu ya leo. Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo ilitendeka katika maisha ya Daudi, ilikuwa pigo kwake, kwa familia na kwa nchi nzima. Kwa hivyo naomba tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza fungo ya 30 kuanzia ya dogo 1 mpaka 19. First Samuel chapter 30 from verse 1 to 19. I want us to read it carefully as you listen to the word and meditate upon it. I'll read. And it came to pass when David and his men were coming to Ziklag on the third day, that the Amalekites had invaded South and Ziklag, and smitten Ziklag, and burnt it with fire, and had taken the women captive who were therein. They killed not any, either great or small, but carried them away and went on their way. So David and his men came to the city, and behold, it was burnt with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken. Verse 4. Then David and the people were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. I'll repeat. Then David and the people who were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. Nitaruka verse 6. And David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people were grieved, every man for his son and for his daughter. Nitaruka tena mpaka verse 8. And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after these troops? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Verse 17 to 19.
David smote them from the twilight even unto the evening of the next day, and they escaped not a man of them, save 400 young men which rode upon camels and fled. And David recovered all that the Amalekites had carried away, and David rescued his two wives. Thank you, God. Let's pray for the word. Father, in the name of Jesus Christ, it's my prayer that any Ziklag, any circumstance in our life may not draw us away from you. But the moment we seek for your direction, you shall guide us and we shall recover all that we lost. Thank you for your word. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Amen. I thank God because this Ziklag is something in life of David which he cannot forget. Imagine somebody capturing all your children, your two wives, all your sons, all your daughters, burning your home, taking all your food, and everything is gone within a day. You cannot forget such a thing in your life, such a pain in your life. David could not forget that. And the place is called Ziklag. Most of the time, we name our estates or places we live with some names associated with what happened. We have somewhere called Soweto. Soweto is in South Africa. Why do we call some places Soweto? Why do we call some places Taliban? Why do we call some places Kisumu Ndogo? Today I want to refer any place, any circumstance where the devil attacked us. Let us call that place Ziklag. Bwana asifiwe. You might undergo a very worst situation in your life. Unaweza pitia maisha magumu. Na hapo ndio nasema siku ya leo, tuseme hapo ndio tunaita Siklagi, mahali ulipitia mahali pagumu. Daudi anakumbuka akasema hapa itakuwa Ziklag, mahali nilipitia magumu kabisa. Unarudi umetoka vitani, unakuta kuna chakula, kondoo hakuna, hata mbuzi moja, nyumba imechomwa, familia wameenda wote, wanaenda kuuziwa watu wa Misri. Bwana asifiwe. So today I want to remind you of that story. And one thing I want to emphasize is this. Ziklag is unavoidable. Huwezi epuka katika maisha yako. Chochote unafanya, unaweza furahia leo, lakini jioni hujui Ziklag itakupata wapi. Bwana asifiwe. Unaweza poteza chochote umetengeneza kwa miaka moja na siku moja. Daudi alipoteza kila kitu na siku moja. Hangekuwa na namna, lakini andiko linasema the thief comes to steal and to kill and to destroy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote inafanyika ile inatufanya tukose amani, tulie, tutoe machozi. Hayo yote ni mpango ya shetani. Tukitafuta Mungu tutafaulu na zitarejeshwa zote kwa nafasi moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you may not avoid Ziklag, but you don't have to stay there. Bwana asifiwe. Sio lazima ukae hapo. Kuna vile unaweza toka hapo Ziklag na upate furaha tena. Kuna vile unaweza pata mali zako zile ulipoteza 2025. Kuna vile Mungu anaweza tengeneza yale ambayo hukufaulu kwa wakati ule, Mungu anaweza rejesha na atarejesha yote. Ukisikia ujumbe ya leo, Bwana asifiwe. Kama utakaa kwa makini usikie neno la Mungu, vile unaweza kurejeshewa yote uliyopoteza 2025, utatoka hapa kama umebarikiwa. Kwa hivyo nitaanza na vile unaweza fanya hivyo. Kwa hivyo one of the things you must do, you have to weep with Faith. Usilie tu mwaka iliyopita mi sikuona, walininyang'anya, walinipokonya, hawakunisaidia. Hiyo ni kilio cha mwenye hana imani. Bwana asifiwe. You have to cry with faith. I stand here to tell you, crying does not mean you are weak. Crying even saved people. Pastors, bishops, they also cry. Bwana asifiwe. You have to cry. Somebody read for us verse 4. David cried. David cried, and they could not cry anymore. Lia. Ndio Mungu asikie sauti yako kwamba 2025 haikuwa mzuri, ulikuwa na majuto, ulikuwa na hasira kwa maana hukupokea vile ulitarajia. Lia, umepewa nafasi. Daudi alilia mpaka wanajeshi, tegemeo la nchi, watu wakasema kama wanajeshi ndio wanaweza lia hivi, sisi binadamu ya kawaida usaidizi itatoka wapi? Bwana asifiwe. If a father is crying like this, where will children get help? Kama mama ndiye amechapwa hivi, watoto watasaidika kutoka wapi? Verse 4 inasemaje?
Inasema, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia.
Wakainua sauti. Mama inua sauti, lia, jirani wasikie unalia. Baba lia. When you see men crying, think twice. Mama, hao watu wanapitia magumu. Saa zingine akuli ako industrial area, hiyo 50 arudi tu nayo. Na ukitupa unasema hii umenipatia nini wewe? Wanaume wengine wanalia. Bwana asifiwe. Sio kupenda kwao. Wamama pia ukiona mama analia, analilia familia. Bwana asifiwe. Cry, cry. David cried at the top of his voice. A king crying because he was left with nothing. Maybe 2025, you are not seeing 2026 coming. You have walked into new year empty-handed. Mkono tupu, umeanza mwaka bila hata capital ya kuanza biashara. Pengine nyumba uko na deni ya mwaka uliopita. Pengine shule mahali unapeleka mtoto uko na deni huko, huna kitu kwa mkono. Daudi hakuwa na chochote, ilibidi mwanaume alie pamoja na wanajeshi wake. Na waambia siku ya leo, lia katika hii ibada, tutalia na Mungu atatusikia. Bwana asifiwe. Alilia. Na inasemekana, then David and his people who were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapolia, nataka niwakumbushe ya kwamba cry with faith. Tears are not weakness. Bwana asifiwe. Lia katika imani. Unasema niko na tumaini, ingawa nimepata pigo, nitaona Mungu mbele. Bwana asifiwe. Wacha niwapatie mfano na utasoma baadaye. Ibrahimu alipopoteza bibi yake Sara, mpendwa wake, katika kitabu cha Genesis chapter 23 from verse 1, Ibrahimu alilia. Bwana asifiwe. Nani alisema wachungaji hawapitii magumu? Nani amekuambia? Kama ni hivyo tubadilishane. Bwana asifiwe. Ukuje hapa mimi nikae hapo. Ibrahim baba yetu ya imani alilia. Genesis chapter 23. Alilia. Mungu ndiye alimpatia, tena anakufa, anamwacha mzee. Nani atampikia mzee? Ya pili, Joseph wept. Genesis chapter 45 from verse 2. Wakati alikutana na mandugu zake akawauliza, baba yangu Yakobo yu hai? Wakamwambia bado yuko. Hey, kijana alilia. Prime Minister analia. Prime Minister wa Kenya ni nani? Mudavadi. Kwa runinga unaona Mudavadi analia. Akauliza, na Benjamin ndugu yangu? Wakamwambia wako.
Ni mandugu zangu, a man wept. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe huwezi lia? Cry. Cry. John chapter 11. Who cried? Jesus wept. Jesus wept. Kwa nini huwezi lia? Lia utoe ile majuto iko ndani yako, ili ukienda mbele ya Mungu unajua sasa sina nguvu, mwenye nguvu ni Mungu peke yake. Wengine wanalia wamebakisha nguvu, anajua kuna ndugu yangu mahali atanitumia pesa. Ole wako. Bwana asifiwe. Kuna bwana yangu atanitumia pesa, ole wako. Kuna bibi yangu anafanya kazi atanitumia. Kuna kanisa itanisaidia. Bwana asifiwe. Jesus wept, and the Bible is saying he wept in spirit. He wept in spirit. Hapo nitasoma. Let us read John chapter 11 verse 33 to 35. He wept in spirit. Kumbe you can cry. Unaweza lia kiroho. Wengi wetu tunalia tu bila sababu, bila roho. Yesu alilia kiroho, akauliza, umemzika wapi? Umemweka wapi? Munionyeshe mahali mmeweka rafiki yangu. Alilia, alilia. Bwana asifiwe. Daudi alilia, Daudi alilia. Kwa hivyo hatuwezi mchukua ati alifanya makosa kama mfalme analia. I'm urging you, church. Cry. John chapter 11 from verse 33 to 35. The last one, Hezekiah wept. Hezekiah, ukisoma katika kitabu cha Isaya 38, Hezekiah alipokea ujumbe kutoka kwa mnabii Isaya. Isaya anamwambia, panga nyumba yako, utakufa. Bwana asifiwe. Umeugua, umekuwa mgonjwa, Mungu amenituma. Hezekiah akasema, Mungu ndiye amekutuma. Hezekiah alilia akimkumbusha Mungu, kumbuka vile nimetembea na wewe katika njia za haki. Bwana asifiwe. It's not God punishing you. We were not being punished 2025. God was not punishing us. If you missed it, if you didn't succeed, God was not punishing you. God wants you to be more prayerful and seek his advice. Pengine Hezekiah alilala, Mungu akamkumbusha, do you remember me? Hezekiah akasema, okay, thank you Isaiah, I know what to do. Akageuka angalia ukuta, akakumbusha Mungu, Mungu, I've walked with you faithfully and in honesty, wholeheartedly. Is this what I can receive? God said no. Hezekiah, utaishi. Kwa hivyo hata Daudi alipolia kwa ajili ya familia yake hakufanya makosa. Jambo la pili nataka niwaambie ya kwamba the truth is there is a time for weeping and a time to laugh. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 2025 tulikuwa tunalia, 2026 tutacheka. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani. Kama ulilia kiroho, kama ulilia kiroho, kama ulilia kiroho, lakini kama ulilia kwa hasira, ole wako. Bwana asifiwe. The book of Psalms chapter 30 verse 5 saying, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Kwa hivyo tushikilie tu hapo. Tears without hope becomes unbelief. Kama una tumaini na unalia tu, oh, watu wanabarikiwa, mimi nimebaki. Umebaki wapi? Tembea na Yesu, tafuta mawazo kutoka kwa Mungu. Weep in faith, not in self-pity. I want us to look for the second point in verse 6. Refuse to get bitter. Kataa, kataa kabisa. Kataa. Bitterness inaitwaje? Uchungu.
Usiwe na uchungu ndani ya roho yako. Ati wengine machungu. Bwana asifiwe, asante. Wengine wamebebana. Those who are not in our kesha. The Bible says forget what? The past. Wewe umebeba 2025, unaingia nayo 2026 and you want God to control you with that. Light cannot share with darkness. Bwana asifiwe. Hawatakaa pamoja. Bitterness and holiness cannot stay together. Point number 2, refuse to get bitter. Mtu asome verse 8 from verse 6. Verse 6 inasema
Inasema, naye Daudi akafadhaika sana,
Daudi was very much distressed. Endelea.
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe.
Apigwe kwa mawe. Bwana asifiwe. Wewe ndiye ulituongoza tukaenda vitani, kurudi mabibi hatuna, watoto hatuna, ng'ombe hatuna. Sasa watu wanataka kupiga Daudi. Bwana asifiwe. Katika hili kikundi kanisa, ninawasihi kama kuna jambo ulipitia magumu, usiweke hiyo hasira urudi naye kanisani. Bwana asifiwe. Utaleta magawanyiko katika kanisa. Tupige dada yetu Joyce kwa maana yeye ndiye alileta hiyo mawaidha. Bwana asifiwe. Oh, Ibrahim alisoma hiyo andiko, tutabarikiwa na tujaona tumebarikiwa. Wacha kulaumiana. Wanajeshi walianza kulaumu Daudi. Wachana na bitterness. Hata kwa nyumba yako, kama mzee amefanya makosa, nyenyekea, rudi umwambie hapa ulifanya makosa, lakini sitakushikilia, tusameane. Bwana asifiwe. Utakuwa umefanya jambo mzuri. Walikuwa wanataka kupiga Daudi, lakini kuna jambo nataka niwafahamishe kanisa. It depends on who you are. Wakitaka kukupiga, kukulaumu, when they want to blame you, a nice word. Bwana asifiwe. Just tell them it has happened, lakini we have a God. Tutashinda kama familia. Kama tulikosa karo 2025, God bado yuko, atatembea pamoja nasi. Kwa hivyo ninawasihi usibebe hasira kutoka huko unaleta tena. David's men blamed him. Blame leads to bitterness. Unapolaumiana, nani hajachanga, nani hajatoa, hakuna unity. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapotaka kurejeshewa yale tulipoteza, tuwe kitu kimoja, tuongee lugha moja. Hata kifamilia, mnapoona shida inaingia, usilaumu mwenzako, usilaumu watoto, usilaumu jirani. Kaa kwa umoja, muombee pamoja. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati maji ilikuwa kali jangwani, Mungu alimwambia Musa, chukua kitu uangushe hapo na itakuwa sawa, na ikawa sawa. Unapoita jina la Mungu katika hiyo bitterness, Mungu atatengeneza ladha ya upendo katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Call on the name of God. Moses said, after crossing river, the Red Sea, immediately, na Mariamu akaimba, wakafurahia, wacha waanze kutembea, hakuna maji, na maji imekuwa ile ya uchungu kabisa, kali. Wakasema ungeturudisha huko. Kilio bila imani, bila tumaini. Walilia, walilia. You can cry, but you are crying without hope. You are crying without the Holy Spirit. Hakuna mahali itakupeleka. Wana wa Israeli walilia, hata huko kulikuwa na kaburini, tungezikwa huko. Bwana asifiwe. Lakini Musa mwenye amesimama kwa imani alisema nitaongea na Mungu na Mungu atafanya jambo. Alipoita Mungu, Mungu akamwambia chukua hiyo urushe kwa maji, na maji ikawa sawa.
Yale umepoteza. Bwana asifiwe. Wacha niingie kwa point number 3. Point number 3. Point number 3. Encourage yourself in the Lord. Nataka niongee kwa hii kwa undani kabisa. Encourage yourself. Encouragement. My brothers and sisters, hakuna mtu atakuchangamsha ila ni wewe tu utasimama ujichangamshe. Bwana asifiwe. Nobody will help you. No one can encourage you. Hakuna mtu alisaidia Daudi hapo Ziklag. Mahali utapata shida, watu wengine wataongea mbaya mpaka you lose hope. Bwana asifiwe. Hata imani itapungua. Wewe ulipeleka mtoto kwa shule expensive kwa nini? Bwana asifiwe. Hebu tumrudishe hapa. Na ulipiga ukiomba unisaidie na karo ya shule. Bwana yangu ananisumbua nini nini. Dada yangu, hujui bwana yako. Hujui bwana yako. Bwana asifiwe. Huyu mtoto ananisumbua kichwa ngumu. Hata kijana yako ako na rafiki wengine hapa. Utaanzaje kuenda kukaa kwa stage mwambie kijana wachana na hawa marafiki? Hajakusaidia. Encourage yourself. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika ibada ya siku ya leo ninawaomba, wakati utakuwa Ziklag, mahali kuna shida, umenyang'anywa vitu, huna furaha, encourage yourself. Bwana asifiwe. Tafuta kona mahali utaomba Mungu ili Mungu akutendee wema. Bwana asifiwe. His own men wanted to stone him. His own men. Kuna andiko inasema adui ya mtu ni watu wa karibu. Bwana asifiwe. But I like one thing. He encouraged himself. Read verse 6, the last stanza. The last one. Verse 6. People were grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. He encouraged himself. Wakati utapitia changamoto kanisa, tafuta Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu ile inatokana na binadamu haitakusaidia. Tafuta Mungu kwanza, wachana na ile bitterness, alafu uende kwa Mungu ukiwa kwa unyenyekevu. Alafu utakapotafuta Mungu, Mungu atakutia nguvu, na hiyo nguvu itakusaidia urejeshewe yale ulipoteza. Bwana asifiwe. So I want to encourage you. Encouragement is a decision that comes from you, not from anybody. Wewe ndio utafikiria ufanye uamuzi ya kwamba nataka nijitie bidii, nataka nipige hatua, nataka nifanikiwe. Hakuna mtu atakupatia mawazo kama hiyo. Wewe mwenyewe. Kama unataka kuanza 2026 kutafuta mawaidha kutoka baba mdogo mpaka kule kwa kichinjio, utafika hapa umekuwa mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Utakuwa umetangaza mambo ya shida ya nyumba yako mpaka watu wanasema huyu ni mwenda wazimu. Haijawahi fanyika kwako. Umehadithia watu shida yako mpaka wanasema huyo mama ni kichwa yake iko sawa. Wanashangaa. Naomba focus on God, not circumstances. Bwana asifiwe. Focus on God. Sio chenye inatendeka. Wacha chenye inatendeka. Nilikwambia between prophecy and your destiny kuna Ziklag. So any Ziklag, don't focus on Ziklag. Focus on your destiny. Mahali unaelekea. Focus on that. Don't focus on what chenye inafanyika. Itafanya uanze kukosea Mungu, unasema, Mungu yuko kweli? Tulishasikia ushuhuda wengine, mtu anatoa ushuhuda anasema, hata nilishangaa kama Mungu yuko. Bwana asifiwe.
You are focusing on circumstances. God will change things. So I want us to declare today, depression will not dominate us. Hali yoyote hatutakufinya sisi tuende chini kimawazo, tupoteze mwelekeo. La, wachana nayo, wachia Mungu. Fear will not dominate us. Fear, kuogopa ati nimepoteza bibi, nimepoteza watoto, ng'ombe zimeenda, mali, I've been conned. Bwana asifiwe. Wangapi wameibiwa pesa, wamewahi ibiwa pesa kwa M-Pesa? Umesave, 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 dakika la mwisho unakuta a conman ameng'oa yote, imeenda. How will you start? Some faint. Bwana asifiwe. Wengine uzirai, lakini we shall not fear. Worry will not dominate us. I will encourage myself. The last one. Get a word from the Lord. Verse 7, verse 8. Verse 8. Get a word from God. Tafuta neno kutoka kwa Mungu. Dada yetu alitufundisha, sitaki kuingilia hii mambo kwa undani sana. Amesema Yoshua 1 aya ndogo 8. Hii neno isitoroke kinywani chako. Soma usiku na mchana, ndipo utakapobarikiwa. Bwana asifiwe. Seek the word. Ile unatafuta kwa binadamu, tafuta kwa Mungu. Andiko linasemaje? Read for us. Verse 8.
Verse 8 inasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, "Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?" Naye akamjibu, "Fuata, kwa kuwa hakika utawapata."
Bwana asifiwe. Kwa hakika utawapata. Fuata. Fuata, kwa hakika utawapata. Church, why we missed it in 2025? There are two things. There is the word. The word has come. Fuata, utawapata. Most of us, we pray, oh, it's year of blessing. So we walk, it's year of blessing. What is your responsibility? Wewe utafanya nini? Mungu ashaongea, amenena. There are two things. There is the word of God. The Bible says, listen to this carefully. Church, nataka mbarikiwe 2025. Everything God said was written. It has to be happen. And his plans are so good. And he wants to prosper us. But people are just keen on what is written, but not how to do it, how it will work. So there are two things, the word and Rhema. Rhema, the Rhema feast. Wangapi walisikia Rhema feast? What does the word Rhema feast mean? Ile ilifanyika Uhuru Park. The word of God in action now. Saa zile sasa inatendeka. God is telling you, make a step, turn left, turn right, kneel down, pray 2 times. Hapo ndio watu hawataki kusikia. People want it that I want to be blessed. Final, Mungu ameongea. Lakini how will you be blessed? What do you want to do? Bwana asifiwe. Daudi aliposikia kwamba uwafuate, uwafuate na utawapata. Bwana asifiwe. The first thing he did was to look for the priests. Look for the priests. Waombe, wapange vile tutawafuata. Some of us wakisema, the land will belong to you. You just go. What is your responsibility? Nini Mungu anasema? Rehema, rehema, rehema zake Mungu. I want to give you an example. When they say a child shall be born, In the house of David. Wanabii waliongea, Isaya akaona, Isaya chapter 9 verse 6, hata Mika akanena, Yoeli wakanena, wengi waliongea juu ya kijana. Even in Genesis, that he will step on the head of a serpent. Bwana asifiwe. Na atazaliwa na mama. This thing, a day will come when it will work. Na wataona. Ilipofika, kuna mnabii anaitwa Simeoni. That's the rhema, the point where umengoja Mungu mpaka Mungu sasa amekufikia. Now God wants action so that you receive what God promised. Bwana asifiwe. Sisi tunaanza tu safari. It was said. Pastor Lois announced this is the year of blessing. What will you be doing in that year? Bwana asifiwe. Ask yourself. Circumstances didn't change David's mind. Bwana asifiwe. Verse 8, akarudi akatafuta neno kutoka kwa Mungu. Mungu akamwambia endelea. Ibrahimu, Mungu akamwahidi ya kwamba kizazi zako zitajaa kama nyota, kama mchanga. Lakini siku ilifika, Mungu sasa anaongea, lift up your eyes. Bwana asifiwe. Church, let us wait for Rhema time. Don't just walk that is a season. David looked for God. Abraham waited. And in Genesis chapter 13, 14 to 15, God told him, lift up your eyes. See, from south, west, this one now I'm giving you. Bwana asifiwe. Most of us, they are not being heard until they are waiting. Bwana asifiwe. Utangoja. Utangoja. Mwenzangu utangoja. Tutangoja kwa saburi, kwa saburi. There's a song which says, by the river of Zion, we were waiting. Hata they were about to throw their instruments. Utangoja. But let's wait as we do something for the kingdom of God. What is your responsibility? I want to be reading the Bible. Read the Bible as you wait. Wengine kutoka Jumapili mpaka Jumapili umetupa Biblia. Na pastor amesema this is the year of blessing. We unangoja blessing, Biblia uliwacha la kisama. Bwana sifiwe. Si usome usikie hii hatua inataka nini. Bwana sifiwe. What does God says about blessings? I want to finish by saying, get mad at the right enemy attack. Let us read verse 18. 16 to 18. Daudi hakupigana tu hivyo at Ziklag. Kuna vile alitafuta who are the enemies. Some of us, we are fighting wrong enemies. We are praying for wrong things. First, umeona vile tumeenda hatua kwa hatua. Daudi alilia. Baada ya kulia akatoa ile bitterness from the heart. Bwana asifiwe. Alafu baadaye akatafuta neno kutoka kwa Mungu. The last thing he's doing now after consulting with priests, atafute adui zake ni nani? Amalekites. Bwana asifiwe. Akachagua wanajeshi 60,000 akawapunguza. Akapunguza. Wengine walichoka akawachana nao. Verse 16 inasemaje? And when he had brought him David down, behold, they were spread abroad upon all the earth. No, not that one. Somebody can read for us the right version. This is not the right version. NIV. Who has NIV?
Nasema 16. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. 17. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. 18. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki.
Bwana asifiwe. David found them partying. Wanavijinjari na mali. I'm telling you, the devil is now sharing with what we lost in 2025, 25. Na bado tunalaumiana. Church, juu ya nyumba yako, juu ya kanisa yako, juu ya kazi yako, kulala kwako, unaanza kulaumu wengine. Na sasa hii wanasherekea. I wish you can think, imagine of that. Pengine umefurushwa kazi na mdogo wako ndiye amepandishwa cheo, sasa hii anapata mshahara, anakula, wewe hujui hiyo vita ilikuwa ya nani? Do you know who was fighting you? It is not somebody, a person in blood and flesh. It is spiritual warfare. Bwana asifiwe. I hope you can imagine that. Sio ule alipewa hiyo kazi yako, la. Kuna kiroho. Daudi aliwapata wakisherekea, akakutana na watu wa Misri, akakutana na watu wa Filistia, akasema sio hawa, sio hawa, mimi nataka Amalekites. Hapo ndio Mungu aliongea niwafuate. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa mlango unapiga mtoto teke kama baba yake. Bwana asifiwe. You are fighting mtoto ama you are fighting the father? Bwana asifiwe. Kama mama yake. Bwana asifiwe. Ama nasema uongo? No, your war. 2026. Know whom you are fighting. It is Philippians. It is the book of Philippians. Not Philippians, Ephesians chapter 6 from verse 12. Mtu asome. Soma Ephesians chapter 6. Our war is not, it's not, know whom you are fighting. Kama kuna shida kanisani, ujue sio vijana, sio wadada, ombea madhabahu. Bwana asifiwe. Seme hii ni madhabahu, tuombee kiroho. Some of us, we have fought wrong battles. Inasemaje? Ephesians chapter 6 verse 12.
Inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Bwana asifiwe. Sio nyama na damu, ni kiroho. Kwa sababu gani? Kwanza ametafuta Mungu. Mungu akamwelekeza, na andiko linasema ile kilio cha haki inaleta urejesho. Bwana asifiwe. Kilio cha haki, vita vya haki, fighting the right battle. Wewe unapigana na flesh, unapigana na flesh. Hiyo ulipiga 2025. Kanisa, ninawaomba hii mwaka tupigane kiroho, kiroho. Kama ni magoti, enda kwa magoti. Kama ni kufunga na maombi, omba na kufunga, utatoboa. Bwana asifiwe. Utachapa mtoto mpaka lini? Bwana asifiwe. Utachapa mtoto mpaka lini? Alama iko kila mahali. Umemchoma hata na pasi kwa matako. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Unapiga nyama na damu. Bwana asifiwe. Ni kiroho. Daudi alipata watu wa Misri akasema la, sio hawa. Akapata Wafilistini, la, sio hawa. Mimi nataka Amalekites. Na alipata mali zake zote. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo kanisa, mwaka huu vita zetu iwe kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba siku ya leo tukiwa katika hiyo hali, naomba vita vyetu, we want to declare. Tusimame kwa mguu zetu. We want to declare. Can you read for us verse 17? Tukimaliza, victory. They will not even one will escape. Hata moja hutapoteza. Ninawahakikisha. Ziklag. Daudi hajawahi sahau, hakusahau chenye Mungu alimtendea. Alipotafuta Mungu kwa mawaidha, what can I do? Should I go after them? Wengine wameanza, nitampeleka polisi. Wengine wameenda kwa polisi, unaitishwa kitu kidogo, tayari umeanza kutumia mali zako. Mwaka huu tunataka kuenda kiroho. Daudi alienda kiroho, akatafuta Mungu. Mungu akamwambia, nimekupatia kibali, fuata hawa na utaregeshewa. Andiko linasemaje?
Verse 17 inasema, naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia.
Verse 18.
Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili.
Wake wake, bibi zake. Kwa hivyo kama kuna jambo ulipoteza 2025 hukufaulu, kulingana na hiyo hadithi, ni hadithi ilifanyika katika maisha ya Daudi. Jambo la kwanza alifanya ni maombi. Alifanya maombi kupitia kulia kwake. Weep, I say weep, ili Mungu asikie sauti yako, ile uchungu uko nayo. Kwa hivyo katika hii kanisa siku ya leo, kwa ibada kama hii, sitaki utoe machozi, ingia kiroho, nena jambo kwa Mungu ukisema, Mungu, hii ilinipita 2025. Hata kabla hujasema na kinywa chako, Mungu tayari anajua unataka nini. Kile ilikupita, ili ulipokonywa, ulinyang'anywa na watu wa Amaleki. Siku ya leo Daudi aliregeshewa yote, mpaka mabibi, makondoo alipata zote. Wewe pia lia. Jambo ya kwanza ni kulia. Naomba inua tu mkono yako, sema, Mungu, niko hapa, sikufaulu ile mwaka, lakini niko na kilio cha tumaini, niko na kilio kiroho ya kwamba inawezekana ukiwa pamoja nami. Jehova, naomba yale sikufaulu mwaka uliopita uniregeshe. Of Joshua, I tell you, oh God, you was my servant Moses is dead, but today I'm telling you, Joshua, be strong, be strong and courageous. Today I'm encouraging you, be courageous, be strong. Say, this year is my year. I am getting it. This is my year. I am being employed. I am getting what I want. In the name of Jesus, I am getting. Encourage yourself. Encourage yourself. Just say, thank you, God. Thank you, God, for that.